Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, hususan katika ile bodi ambayo inaiunda klabu ya soka ya Simba. Fahamu kuna taarifa ambazo zimeweza kusambaa zikisema kwamba rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji aliweza kuamuru baadhi ya viongozi na wajumbe wa bodi ya klabu ya soka ya Simba kuweza kujiuzulu kwa upande wa kwake yeye kama mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia Mo Dewji kuna baadhi ya watu ambao aliweza kuwateua kuwa sehemu ya kikosi cha bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwake yeye mwekezaji wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Mo Dewji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zikiripotiwa, ni kwamba aliweza kuamuru Salim Try Again na wenzake waweze kujiuzulu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kujiri, viongozi hao wa klabu ya soka ya Simba wameweza kutoka hadharani na kufunguka sakata ili ambalo linaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba kupitia wajumbe wa bodi wa klabu ya soka ya Simba kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kuongelea wale wajumbe ambao walichaguliwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wana hisa za asilimia 51 ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, wameweza kuja hadharani na kukiri kwamba kinachoendelea kwa sasa si taarifa za ukweli na bali kwamba hakuna mtu ambaye amejiuzulu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na ukiangalia Try Again bado yupo katika nafasi yake ya kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, huku Murtaza Mangungu akiwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiki ambacho kinaendelea, tunaona wajumbe wengi wa bodi wamegoma kujiuzulu na kusema kwamba bado wao wanaendelea kuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba na wataendelea kuwa sehemu ya kikosi chekundu wa Simba msimu ujao, kwa sababu wanaamini kwamba Simba wameshaona wapi ambapo waliteleza na kuifanya klabu hii kutokuwa bora. Kwa hiyo wanaamini mara baada ya kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza, basi moja kwa moja watakwenda kurudisha Simba mpya msimu ujao na Simba ambayo itakuwa na nguvu. Lakini kupitia kikao ambacho kimeweza kukaa na wale wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa wanachama wa klabu ya soka ya Simba waliweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kudai zile fedha ambazo alikuwa akizitoa kwa ajili ya matumizi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Yaani kama kuna fedha ambazo alitoa kuwapa wachezaji kama sehemu ya kununua chakula, labda fedha ambazo alizitoa labda kwa ajili ya usajili, basi fedha zile ndizo ambazo ameweza kuziomba kwa upande mwingine ziweze kupigiwa mahesabu na kujumuishwa sehemu ya uwekezaji wake ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona wajumbe hao mara baada ya kukaa kikao hicho wakasisitiza kwamba Murtaza Mangungu bado ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na hajajiuzulu, huku akiendelea kusema kwamba Salim Try Again naye bado ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba na hajajiuzulu nafasi ya uwenyekiti, na bado wataendelea kufanya kazi mpaka pale ambapo kwa upande mwingine taarifa rasmi zitakapokwenda kutolewa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka wazi kwamba wao bado wapo Msimbazi na hawataondoka na wataendelea kufanya kazi katika kikosi hicho cha Simba. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana na hiki ambacho wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kukisema kwamba wao hawatojiuzulu na hawataondoka Simba. Nini maoni? Nini mtazamo? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako. Je, Simba ni wapi ambapo wanafeli ili kuweza kurudisha yale makali? Kwa hiyo comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.